Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Leo tumefasiri jana Suratul Mu'minun na tumefika juzu gani leo? Juzu la 25. Kwa katika hii juzu la 25 bado tunagusa sura zilizokuwa nyuma huko. Tutagusa Suratul Mu'minun, afwan, Suratu An-Nur ndio kufuatia Suratul Nur. Suratul Nur iko na hukumu nyingi na maana yake inajitambua. Maana yake iko wazi, Suratul Nur, sura ya nuru. Na katika hii sura kuna aya Allah tabaraka wa taala amesema, Allahu nuru samawati wal ard, Allah ni nur ya mbinguni na ya ardhi. Maana yake iwe ni nuru ya hidaya ya kuongoza, iwe ni nuru ya yeye Allah ni nuru, inaingia pote. Ndio maana zipo hadithi nyingi sana zinaonyesha kama Allah ni nuru. Miongoni mwazo ipo hadithi Mtume anasema, a'udhu bi nuri wajhika alladhi ashraqat lahu dhulumat, najikinga kwa nuru ya uso wako ambao imeangaza kwenye giza. Wa salaha alayhi amru dunya wal akhirah, ambayo mambo ya dunia na akhira yamesuluhika kwayo. An yahilla bi ghadabuk, nisihakikikiwi na hasira yako, au yanzila bi sakhatuk, au kushukiwa na hasira yako. Lakal utba hatta tarda, Allah, shukurani za kwako hadi uridhie. Wala haula wala quwwata illa billah. Hiyo ni ishara ya kwamba Allah tabaraka taala ni nuru. Na katika hadithi nyingine Allah Mtume walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati umeenda Mi'raj, hal ra'aita rabbak, ulimuona Mola wako? Akasema nurun anna ara, Allah ni nuru, nitamuona vipi? Na katika hadithi nyingine, umemuona Mola wako? Akasema raaitu nur, nimeona nuru. Swali la kuja, alimuona kumuona? Kwa shahidi, Allah ni nuru, sio nuru? Walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulimuona Mola wako? Akasema raaitu nura, nimeona nuru. Alimuona kumuona? Ikisi imetofautiana kidogo, si wametofautiana. Kuna ulama wanahakikisha kwamba Mtume alimuonaga Allah, alimuona, lakini inavyodhihirika kauli ya nguvu hakumuona, kwa sababu Allah anasema innakum, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, innakum lan tarau rabbakum hatta tamutu, hamtaweza kusubutu kumuona Mola wenu mpaka mfe. Na mnakumbuka Musa amejaribu kumuona Allah, habari za mlima ilikuwa ni vipi? Ibn Kathir anakuambia au Qurtubi, Allah Musa alipomwambia nataka nikuone, alielekeza kidole chake kwenye mlima ukapasuka pasuka wote, hiyo hakumuona. Kuna hadithi Allah anasema, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, hijabuhu nur, yani Allah amejizuia na nuru. Law kashafat lahtaraqa, law kashafahu lahtaraqa man taha ilayhi basaruhu, kama Allah akitoa ile pazia yake ya nuru ataungua kila sehemu atapatizama, kutokamana na uzuri wa uso wake utaunguza kila sehemu.
Yani Allah pia akitizama, akitoa ile nuru, kila kitu kinaungua. Na ndio maana katika dua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba kwenye sala za usiku kama tarawih hivi, dua ulistiftah, dua ya kufungua swala. Zipo dua muhimu nyeti, pako zile dua za kufungua swala za kawaida za faradhi unaweza kuzitumia. Mfano Masudi, situambie moja, hiyo ni dua ya kufungua. Na katika dua za kufungua sala za usiku, hiyo na yenyewe ipo ya faradhi. Pako dua ya kufungua sala ya usiku hii ambayo tumeisoma leo katika kufungua na hata kwenye kunuti. Allahumma lakal hamdu anta qayyimu samawati wal ardi wa man fihin. E Allah, wewe shukrani za kwako, wewe ndo msimamizi wa mbingu na ardhi na vilivyomo. Walakal hamdu anta nuru samawati wal ardi wa man fihin. E Allah, wewe ni nuru ya mbinguni na ardhini na vilivyomo. Allahumma anta alhaq, wewe ni haki, wa'aduka alhaq, ahadi yako ni haki, waliqauka haq, na kukutana na wewe Allah ni haki, wanabiyuna haq, na manabii ni haki, waljannatu haq wannaru haq, pepo ni haki, moto ni haki, wasaatu haq, na kiyama ni haki, wa Muhammad haq. Allahumma laka aslamna, e Allah tunasilimu kwako, tunasalimisha kwako. Wabika amanna, na wewe tunakuamini. Wa alaika tawakkalna, tunakutegemea wewe. Wa ilaika anabna, na kwako na wewe tunakurejelea, tunatubia kwako. Wabika khasamna, tuko tayari kugombana kwa sababu yako. Wa ilaika hakamna, na mambo ambayo umetuambia tunayafuata, tunahukumu maisha yetu kwa yale ambayo umeshusha wewe. Faghfir lana ma qaddamna wa ma akharna, tusamehe ambayo tumefanya mabaya na ambayo hatujafanya. Wama asrarna wama a'lanna, na ambayo tumefanya makosa kwa siri na kwa dhahiri. Hii dua ni muhimu sana kwa Waislamu tuihifadhi. Unatubia dhambi yako hata hujaifanya. Katika dua zetu tukawa tumeomba Allah tabaraka wa taala, Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma. E Allah, mkusanyiko wetu huu mkusanyiko wetu ujaliwe uwe ni mkusanyiko wenye kuhurumiwa. Waj'al tafarruqana ba'dahu tafarruqan ma'suma, tutakapo nyanyuka utulinde, utulinde tusterezi. Wala taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma, usijalii miongoni mwetu au pamoja nasi katika huu mkusanyiko mtu yeyote ambaye atakuwa mbaya wala utamharamishia neema. Hizo katika dua zetu tumeomba leo muhimu kweli, ambazo ni haki watu kuzihifadhi na kuzitumia mara nyingi. Na sisi tu katika usiku ambao tunategemea kwamba kwanza pakawepo Lailatul Qadr, na Lailatul Qadr tukufu wa Islam ni usiku unakuja kupangiwa maisha yako yote ya mwaka, yaani mwaka mzima mpaka Ramadhani nyingine, ukikutana huko katika dua inakubaliwa. Ndio maana kuna wakati mtu unabuka fadhila na kheri, hujui zimetoka wapi. Katika Sura An-Nur tushawahi kufasiri vitu vingi, leo huenda nikafasiri kwa dakika hizi chache aya tatu tu kwa faida zake nyingi. Aya ya kwanza ipoko taalim, pako mafunzo mengi sana katika Sura An-Nur, na nishawahi kuyagusagusia. Leo sitayagusia yote, lakini nitagusia leo ni hii aya ambayo Allah ameshusha, anasema wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulil qurba. Maana yake hii aya, asithubutu yoyote mwenye fadhila miongoni mwenu kuapa kwamba hatowasaidia familia. Wala yatali ulul fadli minkum, yule ambaye Allah alimpa fadhila wasaa, akamkunjulia riziki yake, asiseme kama sitawapa familia yangu, sitawapa maskini, sitawapa. Siseme hiyo, hapana, usiape. Kwa nini? Hii aya ina maana gani? Hii aya imemshukia nani? Abu Bakar Siddiq, baada ya lile tukio la kumtupia Aisha majanga. Kuna baadhi ya watu wameshikilia njuga, pakawa mtoto wa mama yake mdogo na Abubakar aitwaye Mistah ibn Athatha. Alikuwa ni mtoto wa mama yake mdogo na Abubakar, maana yake yeye na Abubakar ni wa binamu, yeye na Abubakar ni wa binamu. Akamtupia Aisha na yeye uchafu huyu. Ni nani kwa Aisha huyu? Hapana Kiswahilini, hapana Kiswahilini.
Atakuwa binamu,
Na yeye ni binamu kwa Aisha.
atakuwa binamu
Kiswahilini tunamuita mjomba. Yaani mtoto wa mama mdogo kwa Aisha anakuwa ni nani?
Mkiswahili.
Yeye ni mwanaume, sio mwanamke.
Tena Aisha
Sasa Aisha si ndio mtoto wa je, mtoto wa
Abubakar na yeye, Abubakar na yeye mlikuwa ni mkubwa na mdogo wa binamu.
eh,
Sasa nini mama wala bibi
Atamwita mwanaume mama. Huyu Mistah, labda acha tukupigie mfano ili tuelewe katika mazingira. Mtoto wa mjomba Abdullahi
kama ule Aisha sasa baba nani?
kwako ni nani? Abubakar.
Abubakar na ule sako ni mfogo sela kwa kama baba yake
Ule ni vo moja na yani ule ni yani kwa Abubakar, kwa sababu Yesu mtoto wa mama mdogo, yani mtoto wa
na baba kuwa na mtoto
kama vile gwiji na wewe
mamani.
sasa kwa binamu
mtu amutate
Buji na wewe
au Masudi leo iko mtamuta shangazi.
nini si wanaita mzee anakuwa baba sio kwa baba yake, lakini Kiarabu inakuwa ni
Ndio
ni binamu, ni binamu.
binamu, inakuwa sio baba yake.
Sio Kiarabu tu, Kiislamu.
Islamu kwa binamu
Kiarabu Kiislamu kwa ni binamu. Anaweza kama Aisha, Mistah anaweza kama Aisha, lakini kwa Uswahilini kwa ni mjanga, inakuwa
pokea
sasa
kabisa,
atasikia haja
kidogo tu.
inakuwa baba hajiheshimu, ndo anasema,
anapokea jibadala cha
kumbe wenyewe ndo hawajui. Kwa kifupi, akawa naye akavalia njuga akasema Aisha amezini, naudhu billahi min qawlihi alkhabith. Sasa iliposhuka aya ya kumtakasa Aisha, akasema kumbe ni mnafiki yule jamaa, wallahi siwezi kumpa. Huyu jamaa alikuwa shaoa, lakini hana huduma, yani yeye na familia yake, mwenye alikuwa anampa huduma ilikuwa ni Abubakar, na hiyo ndio ilikuwa hali ya zamani. Yani Waarabu kitu cha kuoa alikuwa anakitanguliza sana, hata kama mtu hana uwezo. Mtu akamwambia wewe oa, mimi nitakuwa nakupa huduma na mke wako. Kwa leo ni jambo halipo. Kwa sababu gani? Kitu cha kuoa tumekifanya kitu cha urofa urofa, ni kitu ambacho hakina nafasi, mpaka mtu analizia hata nikijifia zangu sijawahi na neno, mtu ajisemea zake wazi wazi. Lakini kwa Waarabu ilikuwa mtu akifa hakuoa, wanatandika vilio viwili, kilio cha kifo na kwa kuondoka hakuoa wala kuolewa, ameondoka bachelor peke yake. Kwa hiyo ni problem kwa Uislamu. Abubakar akahapa hatorudi kumpa, lakini huyu mtu alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni Muislamu, lakini ameteleza. Kasema kuna wakati mtu unajikutana unasema vibaya, ubinadamu. Allah kajua huyu mtu ni mtu mwema. Katika Muhajirina na masahaba wa Madina walikimbia mapema, akawa alimkosoa Abubakar katika hii aya, akisha akasema neno makali mwisho, Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hivi ampendi Allah kuwasameheni? Yani mtu akikosea akakuomba msamaha, hukutaka kumsamehe, Allah anakuambia na wewe hatakusamehe. Mtu akikukosea akakuomba msamaha umsamehe, basi ujue na wewe makosa unamkosea Allah, ukimwomba msamaha hakusamehe. Kukataa kumsamehe anayekuomba msamaha ni kumkosea pia. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, hapa Ibn Kathir anasema hivi katika sifa za Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, katika sifa za Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, kana ma'rufan bil ma'ruf, alikuwa anajulikana kwa uzuri. Lahu alfadlu wal ayadi ala alaqaribi wal ajanib, alikuwa mkono wake ni mrefu kwa familia na hata kwa watu wa mbali. Ndio hapa hii aya inatuonyesha aljazau min jinsi al-amal, jinsi unavyofanya utalipwa hivyo. Kwa hiyo watu wa Islamu, hii aya inatuhamasisha tu tunawasamehe wenye walitukosea, wakituomba msamaha, hata kama hawajatuomba msamaha, na inatuhamasisha sana kuwasaidia ndugu wa karibu, hasa familia, usiwasahau wenye wanahitaji miongoni mwao. Huu ni ufupi katika hii aya, nimetaka niupite hali ya kuwa tungekaa dakika nyingi. Aya nyingine nitapendelea nipitie leo, ni imepitia mwaka jana au miaka iliyoisha, la leo naipitia, inatupa adabu, adabu za kuingia nyumbani. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha, enyi mlioamini msiingie nyumba zisizokuwa nyumba zenu mpaka mtoe salamu na hata tastanisu, mpaka mgonge hodi na mtoe salamu. Hii ni adabu. Katika hizi sehemu za Ulaya wameshaweka kengele, gonga ndio uingie utoe salamu, hata kama watakuwa mlango uko wazi, so jifungulie tu, unajiingilia tu. Kidini ni makosa, gonga kwanza kisha utoe salamu. Ankadha. Kuna hadithi Mtume anasema hivi sallallahu alaihi wasallam, zimeni mataa, fungeni milango, funikeni vinywaji na vyombo. Hakika sheitani hawezi kufungua mlango na hawezi kufungua mfuniko kwenye chombo, na mmoja wenu kama hakupata mfuniko basi aweke kamti na aseme bismillah. Hii hadithi kuna faida nyingi, miongoni mwazo Mtume akamalizia hii hadithi, hakika kila mwaka kuna siku moja au usiku mmoja Allah hushusha virus duniani. Ile virusi inaingia kwenye chombo chochote ambacho hakikufunikwa, inaingia. Ulama wanakuambia ndio maana kuna wakati mtu anaumwa au hujui umeumwa na nini. Hii hadithi inatuambia tu tuwafunika vyombo, lakini je, ni vyombo vyote? Je, tufunike vyombo ambavyo ni maji si ya kuoga? Ukifunika hivyo vyombo ni vizuri, lakini malengo ya hadithi ilikuwa vyombo ambavyo ndani kuna vyakula au vinywaji. Mpaka Waarabu kukazia hii hadithi, kama chakula amesahau kufunika hawezi kukila, anaenda kuipa minyama, maji anayamwaga kwa kuogopa hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii inatupa faida hii hadithi tu, tunajitahidi kufunga milango yetu, hata kama hakuna wezi pako usalama, funga tu mlango, hautajua kitajitokeza. Inatupa faida na inatupa tena faida tu, tunapiga bismillah. Na inatupa faida tena hadithi, kuna jumla ambayo nimeitoa, Mtume akasema hivi sallallahu alaihi wasallam, waziweni watoto kienea magharibi, ndio wakati mashaitani wanataka. Kwa hiyo hii hadithi tuizingatie na tu faidike katika hii point. Kuna aya Allah anasema fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha, ukifika nyumbani kwa mtu unamtembelea ukagonga hakuna mtu alikupa idhini, usiingie. Leo sisi tuna khalifu, Hakuna mtu mimi afungua mlango naingia. Usirudi. Masalafu swale kwa heshimu Qur'an, mmoja wao anasema, ananukuu Qatada kama kisa alivyoandika Ibn Kathir, anasema mimi nilikuwa ninaenda kwenye nyumba za familia na gonga gonga ili wanaambia rudi ni rudi, sababu Allah anasema wakikwambia ni rudi rudieni. Naenda kutafuta nafasi mpaka nifanye aya yani maana aya ni itabik, ni pratique, naenda na gonga ili wanaambia rudi, hawana mimi nirudi. Lakini leo subutu tu mtu akwambia, yani unajua kama yuko nyumbani asikufungulie, vipi itatangazwa mpaka siku ya Kiyama, na mbele Allah dosi itafunguliwa. Hiyo ni adabu. Adabu ya mwisho kwa leo ni hii hapa ya kula. Adabu ya kula tumesoma kwenye Sura An-Nur, siwezi nikaiacha hii adabu. Allah akasema sio vibaya mle na kipofu. Ni aje? Zamani mtu alikuwa anaona kama kula na kipofu ni haramu, ni kumuonea. Sababu yao ni vyakula, atampiga atunga tabaki tumbo liko limeangukia udongo. Na ndio hata Waswahili walikuwa kaida kao kanasema haujui kula na kipofu. Yaani kipofu anakulaga taratibu naye kuna mkuna kama gisi zile nyumba za panya zamani, watu wangali wadogo kwenda kwenye nyumba za misongo na kula panya na kule na kupuliza, hata kuamka na kupuliza hivyo. Kwa hiyo hii aya Allah kafanya anazungumzia masala ya kula mpaka afikia kusema fasma ya kusudia si vibaya, laysa alaykum junahun an taakulu jami'an au ashtata, si vibaya mle kwa pamoja au mle kila mtu mmoja mmoja. Kula kwa pamoja Kiislamu na kula mtu mmoja mmoja, hiyo ndio hali ambayo tumeona uzunguni ya wapi bora. Je, kula mmoja mmoja inajuzu haijuzu? Zamani Waarabu walikuwa wanapenda sana ikramu mpaka ikawa mtu hawezi kula peke yake. Ilikuwa wanaona kama kula peke yako ni roho. Akiingia tu mtu ghafla akaona kuna kula peke yako, Waarabu walikuwa sababu huu ni roho wa kwanza. Sasa mtu akiwa iko na chakula chake, kama hakuna mtu hata kula, mpaka atahakikisha ameenda kutafuta mtu bana, hata mtu barabarani, njoo samahani, njoo tuchangie. Hiyo ilikuwa ni ada ya Waarabu. Sasa hiyo ada ikawa ni ngumu, ndipo Allah tabaraka wataala akateremsha hii aya katika sura An-Nur, laisa alaykum junahun an taakulu jami'an au ashtata. Hivi sasa sio vibaya mtu akimkutana kula peke yake asilaumiki, inakubalika, lakini sunna ni kula kwa pamoja. Na ndio maana Ibn Kathir akanukuu hapa hadithi kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema watu fulani walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia Mtume, tunakula hatushibi. Mtume akamwambia, huona mnakulaga kila mtu kivyake kivyake, kuleni kwa pamoja, mpige bismillah, Allah atakubarikieni chakula chenu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa chakula chake kitamu hivi kwa na maswahaba fulani, akaja mbele akapiga tonge mbili, chote kikaisha. Kabaki wanamzubalia watu wamekasirika kweli. Mtume akamwambia, msikasirike, mimi ninajua neno le angesema huyu mtu hichi chakula kingetosha na matonge yake makubwa mawili hayo. Ni aje angesema bismillah, hichi chakula kingetosha sisi. Kwa tupata adabu, tunajitahidi mara nyingi tunakula kwa pamoja. Ikijitokeza sawa, lakini mara nyingi desturi yetu tunakula kwa pamoja, tunachangia. Tuache habari za kizungu. Mimi nakuwa na kinyaa mimi, mikono mikono na hapana, changia. Kuna watu wako na hiyo sunna. Nikutana mzee wetu mzee Nabasha, Allah muhifadhi, kule Uganda, nakuja warafiki zake mabidui, hawajui kula ugali. Shekhe, mtu akula ugali na lamba. Mzee unaona kisi wenzetu nakula hivyo, lakini haachi kula nao kwa sababu ndio sunna. Wallahu almusta'an. Tuishie hapo darasa la leo. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Na dada yetu nani hayupo siku hizi, utaona Rashmi alikuwa kosi. Kwa hiyo Warabuni walikuwa wametoka nje kwenda kufuturu, wakutana nyumba imeungua yote, inawaka yote.
Nyumba yao.
Warabuni ndio maana hapatikani hivi sasa. Allah amfanyie wepesi dua zenu kwake.
Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.